Yes, hatimaye tena tukiwa safi, tukiwa poa zaidi, tuko na picha moja bomba zaidi hii hapa, ndio kitengo pale online, au sio? Kwa 0686414059 dokumentisha kizazi zaidi. Je, WhatsApp pale tufanye biashara. Hii hapa inakwenda kwa jina Jackpot. Unaweza ukasema ni mchezo wa bahati nasibu, au sio? Lakini katika episodi ya kwanza tu mwongozo nishakupa hapo nyuma kidogo, lakini naomba nigusie tena ili kuweza kuweka sawa zaidi. Wasema pamoja na kwamba kulikuwepo na ufalme, kuna watu ambao walikuwa wanahitaji kupindua ufalme, lakini pia kuna watu walikuwa wamezaliwa kwa ajili ya kuweza kulinda ufalme, lakini pia kuna watu ambao walizaliwa kwa ajili ya kuweza kuongoza ufalme. Lakini sasa katika episodi ya kwanza tu jaramba linakwenda kwa jina Jackpot. Wanasema mwamba ambaye alikuta amecheza kamari mbaya ikufanya apoteze nafasi ya kusalia na mke wake. Hii hapa inatokea kitengo pale. Lakini pia ni bonge moja la picha. Tuko na wakali wataalamu wa zamani kibabe zaidi. Huyu mtani tuko na mwamba ambaye anafahamika kwa jina la Injima. Huyu mwamba tuko naye katika jumo. Huyu hapa mwanaume wa kazi, kwa muita game mule ndani. Yapo zungumzia zile picha kali, lazima mzungumzie huyu mtaalamu. Kuna picha ya pori inayomkosa huyu mtaalamu afu ikawa kali. Ni katika episodi ya kwanza tu tuwapata kidokezo kidogo tu. Kuna dogo ambaye anasema ya kwamba yeye yuko tayari kwa ajili ya kuwalinda watu. Lakini sasa kuna mwamba ambaye anadai ya kwamba yeye yuko kwa ajili ya kuoverslow ufalme na kuweza kuteki control, akidai kwamba mfalme ambaye yupo kwa sasa hawezi akawa na nguvu ya kuliongoza taifa, na hiyo inatokana tu kuzia yale ambayo watu wanahitaji, yeye anaenda nayo tofauti. Lakini sasa mzee mwambia kitu kimoja tu, na imani kijana wangu umekuwa sana na unahitaji kunichallenge mimi. Ondoa sawa basi, jaribu vile ambavyo unaweza. Unaambia bodyguard wazishikilia peru hizo wakiwa wanahitaji kuliwasha jambo. Lakini sasa ilikuwa ni ngumu kwa wakati huo, kwa sababu pia bwana mdogo alikuwa na bodyguard ambaye anapiga panga, unaambia Johnson nzima. Ilikuwa ni kizaazaa zaidi. Sasa kwa nini watu hawa wanapambana sana? Kwa nini bwana mdogo anaita jina la Injinjwai? Anasema mtu huyu ana historia chafu sana na lengo la kuhitaji kupindua ufalme. Na bwana mdogo ndo mtu pekee ambaye ana ndoto ya kuja kuongoza au kutuliza ufalme. Unao anasema yeye anahitaji kuongoza mji. Ni kizaazaa zaidi. Hako ni kamwongozo tu ka mwanzo, lakini picha kumbuka inatokea kitengo pale. Ni Jackpot katika episodi ya kwanza tu. Tarabintibu, utaendelee kunyosha mbavu kidogo. Yeah. Turudi nyuma kidogo sana. Wasema ni mwaka 1993 ana. Kuna mwana mmoja ambaye alikuwa anafanya shughuli ya upishi. Alikuwa ni mtu mwenye maisha ya chini sana. Aisa cha kushangaza, sehemu ambayo alikuwa anapeleka huduma, anamkuta mume wake ndo anakula maisha katika ile eneo. Ili mkata sana. Na huyu mzee cha kwanza alijitetea kwamba yeye anafanya kila kitu kwa sababu anaamini amezaliwa katika kwenye bahati ya kamari, yani bahati ya kubahatisha, bahati ya biko. Anasema na anafanya yote haya tu kwa sababu ya kizazi ambacho kinakuja baadaye, yaani mtoto wake asije akapitia maisha magumu zaidi. Ndio maana anafanya kila kitu kuhakikisha anaweka mambo sawa. Hata hivyo, alimpatia mama vipande vya fedha akidai kwamba leo akanunue kuku na akaenjoy nyumbani. Lakini yote yale yakiwa yanaendelea, mtaalamu Injwa alikuwa anamtazama sana mwanamama. Basi baadaye mwanamama alikuwa anarejea nyumbani na kijogoo ambacho alipewa na mzee baba akaandae kama kitoweo. Lakini sasa nyuma ni kama halisi kuna mtu kweli bwana, kuna mtu aliweza kumchukua mwanamama. Lakini pia upande wa pili mwanaume ni kama alisikia zile kelele, lakini sasa alikuwa na uhakika wajue kile ambacho kinaendelea. Watu ambao alikuwa anacheza nao kamari walidai kwamba anahitaji kuwa triki tu, lakini hata hivyo mwanaume aliweza kuharibu mchezo. Sasa ni kizaazaa zaidi. Hii hapa na kwenda kwa jina la Jackpot. Basi baadaye mwanaume alitolewa nje. Lakini sasa baada ya kutoka nje tu akakutana na mwanamama ambaye anamiliki kasino kubwa sana ambaye anaendesha shughuli za uchezaji wa bahati nasibu. Anasema kuwa ni mtu ambaye unanikimbia sana na ni mtu ambaye uko tayari kulipa kile changu, ila mimi na ofa moja kubwa sana, nahitaji nikupeleke sehemu, endapo utaweza kushinda tutakuwa tumemalizana kwenye deni. Lakini mtaalamu Njwa alikuwa anaangalia yote haya, hatujui kwa nini anamfuatilia sana mtu huyu. Anasema ni zaidi ya nyangi 20 endapo utajumuika katika huo mchezo. Sasa baba la baba, mzee wa michezo, mzee Man Baek huyo anahitaji kuingia katika ile jumba kwenda kuonesha kwamba yeye ni mtaalamu wa michezo ya bahati nasibu. Basi alifika kwa mbwembwe sana, Ilikuwa ni sehemu ambayo kikweli kuna kila aina mchezo wa kamari, yani michezo ya kamari, pia michezo ya bahati nasibu ilikuwa inaendelea katika ile hapa eneo. Wao wanaita gambling. Kizungu zaidi, au sio? Let's go my man. Lakini sasa binti aliweza kushtuka upande wa pili, sehemu ambayo alikuwa ametekwa. Cha kushangaza ni kwamba alikutana na meza imejaa diko, chakula cha kitabola hicho, Wanyamwezi hao, meza gunia, mboga 600, alafu ugali katonge tu. Mwanamama alianza kushenyenta kile chakula. Lakini mtamu anambia sasa ingekuwaje kama hicho chakula kina sumu, alafu nakula pasipo kujua muktadha. Hayo baadaye mwanaume aliweza kula tu, kuzilisha kwamba hicho chakula kiko sawa zaidi, wala hakina matatizo sana. Ila anaambia na kazi muhimu sana nataka nikupatie kesho, uingie katika Royal Palace, yani jumba la kifalme. Alimpatia pia kiasi kikubwa sana cha fedha, lakini pia mwambia kazi itakuwa ndogo zaidi, ni kazi ambayo itachukua muda, hivyo anamhitaji sana aweze kutengeneza nafasi. Lakini yote haya anasema anaweza kumsaidia kuweza kulipa madeni ya mme wake. Basi mzee alitoka kwenye mchezo akiwa amepigwa pesa zote, yaani hajaambulia kitu chochote. Lakini sasa nyumbani mwanamama alikuwa anatathmini sana juu ya kile kiasi cha fedha alichopata. Aliweza kuhitaji kukihifadhi tu na kufanya hiyo kazi kwa ajili ya kuhakikisha anamsaidia mume wake kulipa madeni. Wanasema alikuwa ni alfajiri moja na mapema zaidi, kama maelezo ambavyo alikuwa anamtaka, itakiwa afike katika jumba la kifalme, lakini pia viatu ambavyo vinatumika na Queen aweze kuviwekea vitu fulani hivi ambavyo ni kama jani moja maalum sana. Na Msamu anamwambia kwamba mfalme atakavyopita atakuwa kama hajakuona, lakini kwa mara ya pili tu ataweza kurejea. Kwa hiyo endapo atakuangalia wewe, unatakiwa ujitahidi kutuliza kichwa chako chini mara tatu, kuangalia the king ni nini ambacho anafikiria kwa wakati huo. Lakini pia atapiga step 5, yaani atatembea hatua 5 za ngazi kufikia kile ambacho amekiweka. Kweli bwana, kadri alivyoambiwa ndivyo inavyotokea. Hakika Enjoy alikuwa ni mtu mwenye akili kubwa sana. Basi naambia the king alifika katika ile eneo. Alifika na kama maelezo yalivyokuwa anasema, atatembea hatua zaidi ya 5, yani ngazi 5 kuweza kukifikia kile kitu ambacho kipo pale, lakini pia ataweza kurejea chini. Na huo ndo wakati ambao mwanamama atakiwa atulie sana na achukue uangalifu katika masikio yake kuweza kujua ni nini ambacho kinafuata kwa step ambayo inafuatia. Kwa hiyo mjumbe alitembea zile ngazi 5, lakini pia shuka chini tu na lile jani ambalo mwanamama alikuwa ameliweka pale. Anasema hii ni kama bahati sana, lakini anamwambia atapumua mara 3, yaani anatakiwa ashushe mapigo yake ya moyo mara 3, asiongee chochote, lakini baadaye pia aweze kujibu kile ambacho ataulizwa na mtaalamu. Huo ni mpangilio wa maelezo ambao alipewa na mtaalamu Injwa mastermind. Anautaka ufalme, anahitaji kumpindua mwamba, usio? Anasema lakini imekuwa ni tabia yangu tu. Mwamba alimuuliza jina lako unaitwa nani? Anasema mimi naitwa Boxon. Anasema sasa nini ambacho kimekuleta katika eneo la Queen mapema yote hapa? Lakini yote yale yakiwa yanaendelea sasa, unaambia Queen alikuwa anaingia pale. Lakini pia mzee baba aliweza kumuuliza Queen kwa wakati huu ni nini ambacho kimemleta katika lile eneo, naye pia Queen alikuwa na cha kusema tu, lakini pia Lista ali mwamba anaweza akawa ameelekea kwenye shida nyingine. Huyu Queen anafahamika kwa jina la Jang Okijang, na majina hayo. Basi kile kitendo kiliweza kumchanganya sana mfalme, na kama mtaalamu alivyopiga mahesabu yake yalienda sawia zaidi. Mfalme anamwambia baadaye aliweza kumuita mchoraji aweze kuichora sura ya bibie, akiwa kuna kitu tayari kipo ndani ya ubongo wake, hatujui nini, lakini aweze kutengeneza picha moja nzuri sana. Lakini mnyama alikuwa anatabasamu namna hiyo. Nikizaza zaidi, hiyo hapo ni episode ya kwanza tu. Hebu tuguse katika episode ya pili kujua nini hatima ya mfalme na mtaalamu. Inaonekana plani yake iko sawa zaidi. Haya ni yale ambayo tutakutana nao katika episode safi inayofuata. Kwa hakikisha unazidi kuungana nasi ili uzidi kupata burudani bomba zaidi kutoka kitengo RSDC Production, jumba la burudani. Hii hapa sound ya babao, sound ya Falu DJ. Dakika 0686414059 utaipata picha hapa nje na ndani ya Tanzania na popote pale kwa njia ya WhatsApp, mambo yatazidi kuwa sawa, atazidi kuwa safi zaidi. Hii hapa tena kama kawa kama dawa kama kawaida, sio hiyo iko reze chao.